Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa kutoka nchini Uingereza lakini pia ni Mnigeria katika uraia wake, Anthony Joshua amefungiwa kwa siku 28 na bodi ya udhibiti wa mchezo wa masumbwi nchini Uingereza baada ya kupoteza pambano lake dhidi ya bondia Daniel Dubois. Kwa mujibu wa hiyo bodi, wanasema kwamba ni kifungo ambacho sio cha kudumu, lakini kipo katika vipengele vyao wala hakina hatari yoyote. Kikubwa zaidi wanasema kwamba ni kifungo ambacho kimekuwa cha kupisha matibabu ili kuhakikisha kwamba Anthony Joshua anakuwa salama baada ya kupoteza ule mchezo. Inaonekana kuna baadhi ya maeneo yalikuwa yameathirika vibaya sana. Lakini pia baada ya huyu mkali kupoteza, kulikuwa kuna romance mbalimbali, watu wakisema kwamba Anthony Joshua ameelekea katika hali ya kustaafu kutokana na namna ambavyo kiwango chake kwa sasa kinavyoonekana ulingoni, kwani tangu mfululizo wa kupoteza dhidi ya bondia Alexander Usyk mwaka 2021 na 2022, kichapo ambacho kiliweza kumpoka bingwa zote kubwa ambazo alikuwa anamiliki, naizungumzia IBF, IBO pamoja na WBO, kiwango chake imeonekana kusuasua, na sasa tukamshuhudia akipoteza kwa KO dhidi ya bondia Daniel kwenye kuwania ubingwa wa IBF. Sasa kwenye tetesi za kusema kwamba Anthony Joshua huenda akastaafu hivi karibuni, yeye kwa upande wake aliweza kukanusha hiyo taarifa, akasema hayuko tayari kuweza kustaafu. Lakini pia tulimsikia promota wake Eddie Hearn naye aliweza kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo Anthony Joshua atastaafu. Amesema kwamba hayuko sasa katika hali ya kustaafu, bali analikava ili aweze kuhakikisha kwamba analipa kisasi kwa mapambano yake yote mawili ambayo anaweza kupoteza. Lakini pia kuna pambano jipya ambalo linatazamwa sana, huenda Anthony Joshua akapambana nalo. Kuna namna ambavyo wanaangalia jinsi ambavyo mechi ya marudio kati yake yeye dhidi ya Daniel Dubois lini itakuwa, na hii inasemekana baada ya kulikava mwili wake, wako mezani wakizungumza kuhusiana na hilo kitu. Lakini pia kuna pambano ambalo linazungumzwa sana, huenda wakali hawa wawili watakutana kati ya Anthony Joshua dhidi ya bondia Tyson Fury. Hili pia ni moja kati ya mechi ambayo inategemewa kuwepo kwa wakali hawa wawili. Yes, lakini pia kuna ramani na namna ambavyo tutashuhudia pambano la marejeano kati ya Anthony Joshua dhidi ya bondia Alexander Usyk. Lakini kabla ya kushuhudia pambano hili, hapo mbele tuna pambano ambalo tutashuhudia akikutana Tyson Fury dhidi ya bondia Alexander Usyk. Kwa hiyo baada ya hili pambano kukamilika, Anthony Joshua atakutana na Tyson Fury. Kwa hiyo Anthony Joshua anakutana na kifungo cha siku 28 baada ya kupoteza. Amebaki kuwa na rekodi ya kuwa bondia mwenye hadhi ya nyota 5 kama kawaida. Anashika nafasi ya 5 kati ya mabondia 1508 kwenye uzito wa juu, nazungumzia heavyweight. Katika ardhi ya Uingereza anashika nafasi ya 3 kati ya mabondia 65 akiwa na jumla ya mapambano 32, akiwa ameshinda 28, kupoteza 4, hana sare hata moja. Tangu aanze kariera yake boxing mwaka 2013, kwa mara ya kwanza alipoteza pambano lake la kwanza mwaka 2019 dhidi ya bondia Andy Ruiz, pambano ambalo lilipigwa nchini Marekani. Hapa alikuwa anatetea ubingwa zake, nazungumzia IBF, IBO pamoja na WBO. Baada ya hapo akaja kupoteza dhidi ya bondia Alexander Usyk, mapambano ambayo alicheza 2021 mwezi wa 9, wakafanya marejeo mwaka 2022 mwezi wa 8, tukamshuhudia maeneo yote akiichezea kichapo cha point. Baada ya hapo pia pambano lake la 4 kupoteza ni hili dhidi ya bondia Daniel Dubois, pambano ambalo alikuwa anawania ubingwa wa IBF. Hili akapigwa KO. Kwa upande wa Daniel, baada ya kumchapa Anthony Joshua, amepanda mpaka kufika nafasi ya pili kidunia kati ya mabondia 1508 kwenye uzito wa juu akiwa na hadhi ya nyota 5. Pale nchini Uingereza anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 65. Jumla ya mapambano ni 24 akiwa ameshinda 22 na kupoteza mawili pekee. Yes. Alipoteza kwa mara ya kwanza mwaka 2020 dhidi ya bondia Joe Joyce kwa kupigwa KO kwenye raundi ya 10, pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 12. Lakini pia alipoteza mwaka 2023 dhidi ya bondia Alexander Usyk kwa kupigwa KO raundi ya 9 kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 12. Yes, sasa endapo Anthony Joshua atamaliza adhabu yake na kulikava mwili, basi tutashuhudia pambano kati ya Anthony Joshua dhidi ya bondia Tyson Fury. Lakini pia promoter ameweka wazi kwamba kuna mapambano mengine ya Anthony Joshua dhidi ya bondia Daniel, itakuwa kama marudiano, na tutashuhudia pia pambano kati ya Anthony Joshua dhidi ya bondia Alexander Usyk. Kwa mara nyingine tena anataka kulipa kisasi.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.